Jielekeza kuchangia kwenye Wizara ya Afya, nikipata nafasi nitachangia kwenye wizara nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana serikali na kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kiukweli tumepata vituo vya afya vingi sana pamoja na zahanati za kutosha sana kwenye majimbo yote ambayo wabunge wanayamiliki. Mheshimiwa Naibu Spika, haipingiki kwamba kazi hizi nzuri zinafanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini haina maana kwamba hakuna changamoto ambazo zinaendelea kwenye maeneo yetu, hasa kwenye huduma ya afya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nitakupa mifano kadhaa kwa sababu changamoto hizi bado zipo. Kwenye mwaka wa fedha mwaka 2020/23 tulipata pesa bilioni 200 kwenye jimbo langu. Nakupa mifano kwa sababu kuna changamoto nimeiona kati ya MSD na serikali yetu. Nilipata milioni 200 zikigawanywa kwenye makundi mawili. Milioni 50 ilikuwa imeenda kwenye zahanati yangu ya Minepa, lakini zahanati ya milioni 150 imeenda kwenye kituo cha afya kipya kabisa kwenye tarafa yangu ya Lupiro, lakini kwenye kata ya Iragua. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia mwaka 2018/19 tulipata pesa milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwenye kituo changu cha afya cha Lupiro. Mpaka hivi ambavyo ninaongea, Mheshimiwa Spika, kwenye milioni 50 kwenye zahanati ya Minepa tumepata vifaa vya shilingi milioni 3,800,000 kutoka mwezi wa 5 tumewalipa MSD. Lakini pia kwenye vifaa tiba kwenye kituo changu cha afya cha Iragua tumepata vifaa vya shilingi milioni 25 kutoka kwenye milioni 150 tangu mwezi wa 5. Lakini kwenye hela tuliyoipata tangu mwaka 2018/19 tumepata vifaa, bado tunadai vifaa vya milioni 106 kutoka MSD. Sasa hilo ndo ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia. Ukiliangalia kwa mapana kabisa, kwanza kuna tatizo kwa sababu inaonekana pia sheria za manunuzi zimekiukwa, kwa sababu supplier huyu anaonekana alilipwa kabla ya kusupply vitu ambavyo sisi tunavihitaji. Okay, good and well, kwa sababu limeshapita, tufunike kombe mwanaharamu apite. Ameshalipwa, lakini bado kwa nini hasupply? Na kitu ambacho nimekiona kwa MSD, ukienda kuzungumza kama DMO yote, na hawa mashahidi wa bunge wangu wako ni mashahidi, ukizungumza na DMO wanakuambia kabisa tatizo liko MSD. Sasa MSD ni kazi ambayo inafanyika kati ya serikali na MSD. Labda serikali tuwaambie kuna tatizo gani kati ya MSD na serikali, kwa sababu inaonekana MSD wanafanya kazi vile ambavyo wao wenyewe wanajisikia kufanya. Unalipa hela mwaka 2019, leo miaka mitano, vifaa vya milioni 300 havijafika kwenye hospitali yetu. Leo hii tunataka tudumishe afya bora na huduma bora za afya kwenye maeneo yetu. Mimi nikuombe sana dada yangu Ummy Mwalimu, kwa sababu umesikia changamoto hii, naomba unisaidie niweze kupata vifaa tiba ili wananchi wako na wananchi wangu pia waweze kupata huduma ya afya. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa karibu mara mbili kwenye bunge hili hili nikitoa maelezo juu ya hospitali yangu ya wilaya ilivyochakavu, ina miaka zaidi ya 60. Na mnamo mwaka 2017-18 tulipata pesa za ukarabati milioni 400. Ilishindikana kufanya ukarabati kwenye hospitali ile kwa sababu ni hospitali kongwe na ni chakavyo. Matokeo yake tukalazimika kuongeza majengo kwenye hospitali ile. Hivi ninavyokuambia sasa hivi eneo yote limekuwa limejaa na hatuwezi kufanya ukarabati. Na hospitali kwa sababu ni kongwe, watu walikuwa milioni walikuwa 50,000, sasa hivi wameshafika kwenye 200,000. Hospitali ile haiwezi kuhudumia tena wananchi wale. Lakini ukiacha hilo pia tuna kaka yangu ndugu yangu wa Mheshimiwa Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri alijitahidi sana kutafuta wawekezaji kwenye jimbo langu na tumepata makampuni karibu mawili na yote yameshasainiwa mkataba. Wanaenda kuajiri wafanyakazi zaidi ya 1000 waajiriwa rasmi, lakini ajira ambazo sio rasmi zaidi ya 3000 mpaka 5000. Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ni aibu kubwa sana leo hii wawekezaji wale wanaenda kutafuta hospitali kwenye wilaya inayofuata au mkoani, kwa sababu sisi hospitali ya wilaya hatuna. Mheshimiwa dada yangu Ummy Mwalimu, nilikuomba mara ya mwisho hapa, kama huamini haya ambayo mimi nakuambia, twende ukajionee mwenyewe. Lakini leo hii nimeletewa milioni 900 za ukarabati tena kwenye hospitali ile ile ambayo nimesema kwamba haikarabatiki. Tunashukuru tumepata, lakini tunawaambia kwamba changamoto yetu haikuwa hiyo. Alafu mimi niliyesimama hapa mbele ndio mwakilishi wa Wanaulanga, ndio najua shida za Wanaulanga. Leo hii hamnisikilizi mimi, sasa sijui mtakuwa mnamsikiliza nani, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa ni kuombe dada yangu Ummy Mwalimu, na hili nalo ulichukue, tusaidiane. Tuna shida ya kupata hospitali ya wilaya kwa sababu kwetu imeshakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu muda wangu bado unanitosha, naomba nichangie kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna budi kuwekeza kilimo chetu kwenye skimu za umwagiliaji kama tunataka tupate tija kwenye kilimo nchi hii, kwa sababu 80% ya Watanzania ni wakulima, basi ni lazima tuwekeze kwenye skimu za umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu kuna skimu kama nne ambazo zinahitajika kwenye jimbo langu. Kuna skimu ya Minepa ambayo haijaisha, lengo iishe iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini kuna skimu ya Lupiro ambayo imeshafanyiwa stadi, kuna skimu ya Lukanda ambayo imeshafanyiwa stadi, na kuna skimu ya sehemu moja kata ya Euga ilijengwa tangu mimi nikiwa mdogo, haijawahi kutumika mpaka imeharibika na sijui tatizo ni nini. Huu unaonekana kabisa ni uharibifu wa fedha za serikali kwa sababu ilitumia pesa kujenga lile eneo, ile skimu, lakini haikutumika kwa sababu haikuisha. Leo hii tunaenda tena kuianza kuijenga upya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo la pili ambalo linaendelea kwenye maeneo yetu, kwenye majimbo yetu, swala la stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa Singida alielekeza watendaji wake kwa maana wa wilaya na wakurugenzi waende wakaangalie namna sahihi ya kuliingiza zao la mbaazi kwenye kuliuza kwenye stakabadhi ghalani. Jamani, haikuwa sheria. Kuna baadhi ya watendaji wetu na viongozi wana tabia ya kumfurahisha Mheshimiwa Rais. Hatuko hapa kwa ajili ya kumfurahisha Mheshimiwa Rais jamani. Tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na wale ambao huwa wanafanya maamuzi ya kumfurahisha Mheshimiwa Rais, ukifika wakati wa uchaguzi hawaingii uwanjani kucheza, wanatuletea shida. Hili jambo wananchi hawako tayari kulifanya. Halina afya kwa wananchi wala halina afya kwa sisi viongozi ambao wa kuchaguliwa katika maeneo yetu. Kwa sababu ukifanya hivyo wananchi hao, kuna mwananchi analima yuko sehemu ya mbali kabisa, ana debe zake mbili, gala liko kilomita 50 kutoka aliko, abebe debe mbili aende akauze, nauli peke yake shilingi 20,000. Hii mimi naona kweli kwa upande wetu haina afya. Lakini hata magala hayapo. Mnataka mtu na anafanya implementation kuhakikisha kwamba anatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, lengo amfurahisha Mheshimiwa Rais, lakini hajamsaidia Mheshimiwa Rais kwa sababu anaowafanyia vile ni wananchi ambao Mheshimiwa Rais mwaka 2025 tunategemea kwamba ataingia uwanjani na wale wananchi wanatakiwa kupata kura kwa ajili yake. Mimi naomba Mheshimiwa Bashe, kama unanisikiliza, hili swala halina afya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na serikali yake, lakini ndani ya hivyo hivyo vitu pia, ndani ya vitu ambavyo wanavifanya, changamoto bado ziko, ndo kama hizi ambazo tunazieleza Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa haya machache Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Michael Kimbaki, ajiandae Balozi Mulamula.